MCL Digital.
Kama viongozi waumini tujiulize na tujitathmini. Je, ni kwa kiasi gani tunamuenzi kwa kufuata mwenendo mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, ni kwa kiasi gani uongozi wetu umekuwa ni wenye kuacha athari njema kwenye nyoyo na fikra za waumini wetu? Ndugu Waislamu, nimetoa maswali haya kama chagizo kwa viongozi wetu wa dini kujitathmini na kuja na majawabu ya kwa nini kumekuwa na ugomvi wa kugombea uongozi mahali kadhaa, wakati mwingine kwenye misikiti yetu na hata taasisi zetu za dini. Hivyo basi, tutafute majawabu ya maswali haya kwa ajili ya waumini wetu ambao tunawaongoza wakati wote. Ndugu Waislamu, napenda nitumie nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana mufti wetu na shehe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana kwa uongozi wake mahiri toka ameingia madarakani. Tumeona maboresho mengi aliyoyafanya, mshikamano ulioimarika umesimamiwa na yeye. Amekuwa ni mtu wa kusikilizana, kutamka, kusikilizana, kuvumiliana, kusimamia magomvi miongoni mwa Waislamu, na sasa tumeanza kuona magomvi hayo kupungua kwa kiasi kikubwa. Hakika Mheshimiwa Mufti, unafuata nyayo za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hujaishia hapa, umefanikiwa kuunganisha taasisi za Kiislamu, na leo nimeshuhudia viongozi wa taasisi mbalimbali wakiwa hapa. Jambo hili awali halikuwepo. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Mufti. Hata hapa tumeona kauli mbalimbali za viongozi, kila mmoja akija hapa akisisitiza mshikamano.
Tunatoa wito kwa Waislamu wenye sifa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna wajitokeze muda utakapofika kuomba nafasi mbalimbali za uongozi katika ngazi zote. Kwa upande wa waratibu wa uchaguzi ngazi zote, tunawakumbusha na kuwahimiza kufanya uadilifu kuhakikisha kwamba wanafuata katiba ya BAKWATA katika mchakato mzima wa uchaguzi hadi kufikia matokeo yake. Ni matarajio yetu kwamba endapo haya yatasimamiwa na kutekelezwa kama inavyopaswa, basi uchaguzi wetu utakuwa huru na haki na utatoa viongozi bora kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua pia kwamba Novemba mwaka huu nchi yetu inaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Lengo na madhumuni yake ni utekelezaji wa dhana ya ugatuaji wa madaraka ambao unasisitiza kupeleka madaraka ya kisiasa kwa wananchi ili waweze kuchagua viongozi watakaowakilisha katika shughuli za kujitegemea na maendeleo. Kwa muktadha huu, ni uchaguzi muhimu sana kwetu sisi wananchi wa Tanzania, kwani ndio utakaoamua hatima yetu kwa miaka 5 ijayo mbele yetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linatoa wito kwa Waislamu wote wenye haki ya kupiga kura kwa mujibu wa sheria wajitokeze kwa wingi katika maeneo yao siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2019 kwa ajili ya kutekeleza haki yao ya msingi ya kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka.
Tunakuwa na maadhimisho mengi sana ya kidini, kimadhehebu, lakini maadhimisho haya yalikuwa na sura tofauti kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kulikuwa na maonyesho ya wajasiriamali, huduma za elimu zinazosimamiwa na BAKWATA na taasisi na madhehebu mbalimbali. Kulikuwa na upimaji wa afya, kujua afya zetu kwa watu wote, sio Waislamu tu. Lakini uongozi wa BAKWATA wa mkoa uliamua kufanya ziara ya kupitia miradi ambayo inatekelezwa na serikali, na walitumia siku nzima. Kwa hiyo ndio maana nasema maadhimisho haya yalikuwa na picha tofauti, lakini kila siku ya maadhimisho haya ulikuwa ukishiriki, unasikia watu wote wanatangaza amani, amani, mshikamano, umoja na kufanya kazi. Kwa hiyo niwashukuru sana Mheshimiwa Mufti na baraza lake la ulamaa, kwanza kwa kutupendelea na kutupa heshima hii ya mkoa wa Mwanza kuwa ndio mkoa utakaoadhimisha mwaka huu mazazi ya Mtume. Na sisi tunaamini amani tulioletewa tutaienzi, tutaidumisha Na sisi kama wanamwanza tutaendelea kushirikiana na wote, Waislamu na wasio Waislamu, na serikali kama ilivyo mwongozo wetu, ili kuleta maendeleo ya wanamwanza na Watanzania kwa ujumla.
Subscribe MCL Digital.